Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Paula.
Paula mtoto wa Kajala.
Anajiamini nini?
Asivi iko moto. Asivi hataki kuyumbishwa na mtu. Kama mitandao ya kijamii anaijua sana.
Hapo ndo watu tena wataanza tena kumwambia mamake, unamwacha mtoto anajibu jibu watu.
Manake anajifanya ni jasiri sasa hivi, anaongea tu na haogopi yani. Kwa sasa hivi yani akayumbishwa na mtu sasa hivi. Kameshakuwa unajua kameshaona yani sasa hapa.
Vipi wanasemaje, yuko sahihi?
Kufanyaje kujibu hivi? Angetulia. Yaani mimi kauli yangu inabaki pale pale, unajua anazidi useme ni kwamba ameshaona kumbe ili uonekane kuwa star inabidi, yani ili uwe star inabidi usipoe. Yaani yeye anaenda na slogan ya kwamba ili kuwa star zaidi haitakiwi kupoa. Anaweza kuwatolea hata mfano wake, unaona kina mfano ameshapoa sasa hivi hata haongelewi kwa sababu Insta haongeleki. Unaona? Sasa yeye anataka kwamba ili hataki apoe. Mama yake anaweza kapoa lakini hataki yeye apoe. Ndio maana kanakuwa kana yani kila muda kanajibu kako hivi, kanaandika maneno caption tofauti tofauti ili kaendelee kuongelewa kwamba hey, jamani mtoto huyo amshindikana, mtoto sasa amekuwa kwaje hivi. Yani hataki yani kuonekana hayupo mitandaoni tena kwa sababu star wake sio mwigizaji, sio mwimbaji.
Kafungulie comment sasa kwenye IG yake kule.
Kanaogopa labda. Kanaogopa labda kutokana na matusi mengi, anaweza kaanza kulia. Kwa hiyo hivyo hivyo tu mwendo wa hivyo hivyo katakuwa anaandika caption zake Insta story, kanaandika wapi nini, mkishaanza kuzichukua kwa zipost kwenye page zingine, katasema hapo safi kabisa. Mkajadili huko huko, lakini sio kwangu. Kwenye page yangu kajadilini huko kwenye mapeji yenu huko, mnajua wenyewe mtanijadili, lakini kwangu hapana. Kwa sasa hivi kameshaona ndo njia sahihi ya kuwa kwenye ustaa, kwa sababu mimi sio mwigizaji, sio mwimbaji
Na kalisema hakapendi kuigiza wala kuimba.
ya wala kuimba. Sasa mimi nitaendeleaje kubaki kwenye ustaa kama hizo kazi sizifanyi? Sio kama labda next week nitatoa wimbo mpya. So next week utaona kwenye movie mpya, hamna, sipo kote kule sipo. Kwa hiyo ustaa wangu upo sehemu gani? Ustaa wangu ni huu tu mdogo mdogo ambao unajichanga changa, yani kibishi. Kwa na mimi nitaendelea kufanya mambo ya kibishi kibishi ili niendelee kuongelewa.
Du. Bwana sasa kitu ambacho kakifanya Paula bwana, ameposti kwenye akaunti yake ya Instagram ujumbe huu tu mfupi kwamba kama Mungu akimpenda mtu ambaye unamchukia utanyooka.
Hatari sana, acha tunyoke. Tutanyoka huu mwaka.
Na wewe pia huko? Ya, kwa sababu mimi naona mtoto yuko sawa tu. Mtoto aolewe.
Mimi namtetea mtoto asome, mtoto asome, unajua.
Lakini anasema kama Mungu akimpenda mtu ambaye unamchukia, utanyooka.
Atanyoka. Mange Kimambi atanyoka.
Maana kumbe kenye kanaona mafanikio tayari ameyapata.
Ameshayapata. Lakini nakwambia
Kwa hiyo kinachowauma waja ni mafanikio yake.
Okay. Kwa maana yake nyie akina Mwijaku mnajifanya kulia, mtanyoka na bado mimi Mungu ashanibariki na ananipenda. Kwa nyie hizo chuki zenu si ni nini? Mtoto mdogo anajifundisha mambo ya ajabu ajabu, anakatika mbele ya wazazi wake, si mbele ya wageni.
Mwijaku analia.
Mwijaku analia, mimi na mtoto wa kike, nalia, naumia. Unalia nini? Mtoto ashakwambia kama Mungu ameshanipenda, utanyoka. Wakina Mange Kimambi mtaandika sana, mtanyoka. Kwa wale wote ambao mnakuwa mnaongea katoto kama sio kwamba Mwenyezi Mungu akishakupenda, utanyoka nyie wengine. Hakuna kupinga. Ndio maana unajua hizo pia of course Mungu kama ye Mungu yeye anambariki mtu, mambo yanaenda fresh kama kawaida. Ndio maana anasema kwamba if Jesus say yes nobody can say no.
Yeah.
Kwa hiyo yeye Mungu akishasema kwamba ndio wewe utakuwa star kwa njia hii, hakuna mtu akuja kusema no.
Kweli.
Kwa hiyo mtoto sasa hivi ameshabarikiwa, ameshakuwa ana jina la ustaa lipo, na nyie mtaendelea tu kuumia kila siku, lakini yeye hato quit, ataendelea kubaki hivyo hivyo siku zote maisha yake yote.
Tumsikize Mwijaku hapo anasemaje huyu Mwijaku?
Leo Kajala kasimama pembeni, Paula anaimbiwa, anakumbatiwa, anajishika. Kiukweli tusemeni astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Mimi na nyinyi tupambane, tumuombee Kajala. Mtoto wa kike anashinda, anaangalia makatuni, muda mwingine anaona vitu ambazo sivyo. Mimi ni mzazi, mimi ni mzazi, mimi ni mzazi. Na
Usilie bana. Usilie, mwanaume alii bwana, mwanaume anajikaza. Neno moja kwa Kajala bwana. Neno moja kwa Kajala. Usilie bana.
Mimi nina mtoto wa kike.
Neno moja kwa Kajala.
Naumia kwa sababu namtazama mtoto wa kike leo ana miaka 19, anasimama mbele ya mama. Ananengua kiuno mbele ya mama, anakumbatiwa na mama, anampiga, anamrekodi, wanacheza, mama anafurahia.
Tuombe, tunakosea binadamu, lakini tumuombeeni Kajala. Naombeni tushirikiane, tumuombee Kajala, tumuombee Paula mtoto wetu. Mtoto wetu anatutegemea sisi. Mnapomsakama, mnapoposti vibaya anaumia. Kajala anaumia, ni mzazi. Ni cha kufanya muombeeni, msiposti vile vitu. Watu wanachukua vile Paula anavyokumbatiwa, wanachukua. Hapana, msifanye vile, naombeni mkafute. Muombeeni dua, muombeeni dua ya Rabbil Alamin, tumuombee dua ya Rabbil Alamin. Mwenyezi Mungu atunusuru, ainusuru familia zetu, atunusuru.
Pole sana BC, kwa kuongezea hapo hapo kabla, pole sana BC, usilie BC.
Mwijaku anasema
Msiposti, mkafute, tumuombee.
sasa hawa waandishi wataenda kufuta.
Watafuta wapi sasa? Watafuta wakati yeye anakwambia tazama Kajala alivyomwachia uwanja Rayvanny na Paula.
Sasa Kajala alipomwachia uwanja.
Kwa manake kufuta inakuwa ni changamoto.
Lakini Mwijaku anaonekana kweli ameguswa eti labda.
Ameguswa, anaanza kuongea, anakuwa vile shehe, anatoa mawaidha, nendeni tukamwombee. Ni mwana watu wanaitikia inshallah, wengine wanasema amen. Ni kama alikuwa message difana, anatoa darasa kwa vijana, anatoa elimu. Sisi tunaita elimu Waswahili, lakini kwa Kiarabu inaitwa elimu, kitaalamu.
Nini? Sasa umesema elimu tena.
Kwa Kiarabu elimu.
Nituliaje? Sasa unasema elimu.
Mambo mengi ndugu yangu. Ulima una mfupa, lakini ndio hivyo. Mwamba alikuwa of course alikuwa ameguswa, lakini mtu anasema kwamba mtanyoka. Mwijaku analia. Mwijaku analia, lakini mtoto anasema kwamba Mwenyezi Mungu akisha kubariki, nyie mahaters wote mtanyoka. Sasa nyie kina Mwijaku mnakulia kwako, yeye mtoto ukipita Instagram yake ameshakwambia utanyoka. Basi hivi kwa huyu mtoto vipi huyu? Kwa maana yake anaamini kwamba mtoto ana matatizo, inabidi tumuombee. Kwa hiyo anasema kwamba mamake Kajala anaumia, mnavyoposti yale mapicha picha mnaanza kuongea ongea, mnaandika caption za ovyo ovyo, anaumia mamake. Kwa hiyo tumuombee Kajala awe katika hali nzuri, pia tumuombee mtoto abadilike moyo na akili alionayo, awe aanze kidogo abadilike. Unajua wanasema kama sometimes ni utoto nini, kwa hiyo itamchukua endapo maombi. Unajua maombi yana nguvu sana kuliko kitu chochote duniani. Maombi ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tukiomba tukafunga katika maombi yako ya siku, ukamkumbuka Paula, ukamkumbuka kumwombea na mamake, hakika Mungu atatenda.
Kweli.
Atakuwa sawa.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sasa itapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.
Lakini tutanyoka.
Ciao.